Ndugu mtazamaji, tuko kwenye kata ya Mji Mwema. Huo mti unaona mbele yako, huyo kijana anaogusa ni mti ambao umehama leo una siku kama ya tatu. Mti huu ulikuwa unapatikana pale hapo ninapomulika katikati hapo kuna ile miti ambapo unaona kulia kuna mti mkavu. Sasa hapo katikati hapo ndio mti ulikuwa uko pale, lakini toka juzi huu mti umekuja hapa. Hivyo unavyoona watu wa bodaboda wamefunga huku na huku, wamevuta pikipiki mbili, zimevuta pikipiki tatu mpaka nne, lakini mti haukutikisika hata kidogo. Ile eneo unaloliona hili hapa kote, vijana walikuwa wanacheza mpira, wamecheza sana mpira hapo vijana. Sasa wameshangaa jana juzi kuuona mti huu uko hapa. Haya ni maajabu kwa kweli ya dunia. Na watu unaoona hapo wamekuja kushangaa huu mti, wote wanashangaa huu mti, wote wanapiga picha na kushangaa, hawaamini kitu kilichoendelea. Lakini kiukweli mti umehama. Watu wote hawa unaona wamekuja kutazama huu mti na kuushangaa, kuona kwamba huu mti unawezekana vipi kuhama ufukweni ukatoka maeneo ya baharini. Lakini Waswahili wanasema bahari huwa haipokee, haikai na uchafu. Kwa nini ule pale usisogee ukasogea huu? Ule pale kwa nini usisogee ukasogea huu? Huu ulikuwa hapo, ulikuwa hapo hapo kati hapo, unapoona kuna ule mti ambaye umeshiba majani vizuri, lakini ukajivuta ukasogea hapa. Na vijana walikuwa eneo hili lote hili wanacheza mpira, wamesogea, mti umesogea kama mita 40 kutoka hapo ukaja hapa. Haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu kila kitu linawezekana. Haya ni maajabu ya mti ambao unatembea. Kwa hiyo umetoka kune mikoko ukaja hapa. Na kila mtu anaongea lake. Wengine wanasema huu mti siku za nyuma ulikuwa kule, kule ninapokuonesha kule. Ulikuwa kule karibu na Barakuda. Ukahama ukaja pale. Lakini leo uko hapa mita 40 kutoka baharini. Maji haya yakitoka, vijana wanakwenda pale, huwa wanatumia kujinyosha misuli nini. Lakini leo umesogea hapa. Ni maajabu ya mti. Kama unavyoona vijana wanashangaa, kila mtu anashangaa hapo kuona. Haya ni maajabu ya mti unaotembea. Vijana hao wanashangaa na watu wote wanashangaa. Hawa unaona wanaonyesha mikono, wanaonyesha kwamba mti ulikuwa pale. Wenyeji wanajua kama mti ulikuwepo pale, lakini mti huu uko hapa. Hivi ni vitu vya ajabu kwa kweli. Hawa wanashangaa nao. Kwa hiyo mti huu umehama. Unapatikana katika kata ya Mji Mwema, ufukweni mwa bahari, karibu na Barakuda Beach. Ukifika Barakuda Beach ukiuliza, watu wote watakuonesha huo mti sehemu.